Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, uliyeko, utakayekuweko, unayeishi milele yote, hajawahi kuumbwa Mungu mwingine. Ni wewe uwezaye kugeuza jangwa kuwa ziwa la maji. Ni wewe uliyekausha bahari ya Shamu ikageuka kuwa barabara. Ni wewe unayegeuza mawingu kuwa bahari ya maji. Ni wewe unayeamuru chemichemi vikawa vilindi vya maji. Ni wewe uliyebadilisha majira na nyakati.
Katika ibada hii Mfalme,
Ni wewe uliyeratibisha nyota na jua na mwezi na sayari zingine.
hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Jehova, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Adonai.
Ni wewe uliyempa mwanadamu mamlaka ya kutiisha, kutawala, kuzaa na kuongezeka juu ya nchi.
Unastahili, hakuna wewe Mfalme, katika maisha yetu Mfalme.
Wewe Mungu,
Bwana atakayekaa katikati yetu.
hakika akili zako hazichunguziki
Unastahili Mfalme, unastahili sifa.
na njia zako hazitafutikaniki,
Hakuna kama wewe Mfalme, wewe Bwana mabwana, hakuna kama wewe.
na ahadi zako zimehakikishwa na neno lako ni kweli.
Pokea sifa na
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfano wako katika kutenda na katika matendo yako, katika kuponya na katika kubariki, katika kuinua na kuganga majeraha, katika kutakasa na kuuisha na kufufua.
Baba, asante Mfalme, asante kwa ajili ya
Baba, wewe ndiye uliyetangaza mwaka wako uliokubalika kwa ajili ya walio magerezani
Bwana, unastahili kama wewe Mfalme. Pokea sifa na utukufu Mfalme.
na mateka, habari za kufunguliwa kwao, na walio gerezani kuwekwa huru mbali na mateso. Wewe ndiye uliyebadilisha laana kuwa baraka. Wewe ndiye uliyebadilisha mambo mabaya juu ya watu yakageuka kuwa mema. Wewe ni mwema siku zote. Wewe ni mwaminifu siku zote. Hujaacha mguu wangu usogezwe, hujalala wala hujasinzia. Ni wewe Mungu ulindaye. Wewe ndiye Mungu tulindaye. Umesema usipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure, na usipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Baba, kwa kuwa uko katikati yetu na utukufu wako umetuzunguka na uwepo wako umeliatamia hema hili, mwangalie kila mjoli wako aliyeingia mahali hapa. Ima yuko katika hali ngumu, pengine hana chakula. Kuna waliotoka mbali kuja kutafuta chakula, lakini leo Mungu wape chakula cha uzima. Yesu ulisema, chakula nitakachowapa mimi hamtakuwa na njaa kamwe. Wenye njaa wapate kushibishwa, wenye kiu wapate kutosheka, walio na upungufu wapate utoshelevu, walio wagonjwa wapate kupona, wenye njaa wapate kushibishwa. Umesema heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na leo tunataka kukuona Baba, Mungu mzuri, Mungu mwema, Mungu unayetupenda. Na ulitupenda hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, ukatutoa huko kusikofaa, ukatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, kwenye ufalme wa nuru ndiko tuliko. Na ndio maana umesema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekujilia.
Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ibada nzuri ya kusifu na kuabudu. Asante kwa ajili ya matoleo mbalimbali. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametoa mioyo yao kuwa dhabihu iliyo hai takatifu, ndio ibada yenye maana ya kukupendeza wewe. Katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, iko nuru inakuja. Iko nuru inakuja. Kuna maneno ya kinabii unaweza usiyaelewe. Anasema nyika na jangwa patakuwa mahali pa kufurahisha. Yawezekana kipindi tulicho nacho ni sawasawa na nyika, ni sawasawa na jangwa. Huoni chochote na wala huoni dalili yoyote juu ya matarajio uliyokuwa unayatarajia. Mungu yuko tayari kubadilisha hali yako na msiba ulio nao, juu ya maisha magumu unayoyapitia, juu ya changamoto mbalimbali unazokutana nazo, yuko tayari kubadilisha. Sema, Mungu yuko tayari kunibadilishia. Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakaposikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, ndipo nitakapoingia ndani ya moyo wake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Yesu yuko tayari kuingia ndani yako, kukaa pamoja na wewe, kula na pamoja na wewe, ili aibadilishe historia ya maisha yako, ili abadilishe njaa ulionayo. Watu wana njaa nyingi, watu wana kiu nyingi, lakini ni njaa gani ulionayo? Nimesema Bwana anaenda kubadilisha njaa ulionayo. Sikiliza mwana wa Mungu, kama Yesu mwenyewe amesema yuko tayari kuingia, anaingia ili afanye nini? Ulikuwa peke yako, ulijiongoza mwenyewe na ukawaza mpaka ukawazua, lakini hukupata majibu. Ukafikiri, ukapata mafikara, ukapata mawazo, mpaka ukaanza kupata pressure, na pengine pressure ya kushuka au pressure ya kupanda. Jioni ya leo nakuambia yuko Mungu ambaye awezaye kubadilisha majira na nyakati na kubadilisha historia ya maisha yako ili akurejeshe furaha yako. Kuna watu wengine sasa hivi wanawaza mipira. Sisi mambo hayo tulishaachana nayo. Kuna wengine hawajaja kwenye ibada kwa sababu wanataka wapate furaha kupitia kwenye mpira. Sisi hatupati furaha kupitia mpira. Sisi hatupati furaha kupitia pombe. Sisi hatupati furaha kupitia chakula. Sisi hatupati furaha kwa sababu tunafurahishwa. Yuko Mungu atakayetufurahisha na ameahidi kutupa furaha inayokuja. Iko furaha inakuja mpendwa. Yawezekana wewe unavyoangalia huoni kitu, lakini nataka nikuambie furaha inakuja. Sema iko furaha inakuja. Mwambie jirani yako. Wakati wa mazingira magumu, wakati wa hali ngumu, wakati wa uchache wa fedha, wakati wa uchache wa chakula, ndipo Mungu huweza kubadilisha majira yako, ndipo Mungu huweza kubadilisha hali yako ya maisha, kama utakaa chini ufikiri. Maana vitu hivi haviji tu kama mtu anayecheza tombora. Hapana, unahitaji ufikiri, uwaze juu ya Mungu, alafu uwaze juu ya wema wa Mungu, uwaze juu ya uaminifu wa Mungu, uwaze juu ya upendo wa Mungu ambaye alikuacha katika magumu ukayapita, katika changamoto ukazipita, katika mateso uliyapita, katika msiba ulipita, katika huzuni ukapita, nyakati ngumu ukapita. Watu wakasema, Watu wakatoa unabii, watu wakatabiri juu yako, lakini Mungu akasema sio hivyo. Maana mawazo yangu si kama mawazo yenu, njia zangu si kama njia zenu. Kama ilivyo mbali mbingu na nchi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu sana kuliko mawazo yenu. Pengine wewe unawaza jinsi unavyoona kulingana na upeo wa macho yako na yale ambayo yanakukabili kwenye maisha yako na yale ambayo unayapitia, unadhani kwamba Mungu amenyamaza. Amesema kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza, na hayuko tayari kunyamaza akikuona unaonewa, hayuko tayari kukuona unalala njaa, hayuko tayari kukuona unalazwa kitandani, unawekewa dripu ya maji, unawekewa dripu ya damu, alafu wanakuchanja au wanakuwekea visu, wanapasua tumbo lako, wanatoa mauvimbe. Leo Bwana atafanya operation juu ya hicho kinachokusibu. Yuko tayari kubadilisha hali yako na msiba wako kuwa furaha. Katika kitabu cha Isaya, nilipokuwa nimeketi pale, somo likabadilika. Nilikuwa nimeketi pale nimeandaa somo. Mambo ya Mungu ya ajabu. Unajua jana nimetoka huko kazini, nikawa na watu nazungumza nao. Wakati mimi nikaa nimetafakari, sauti ikasema toka kaangalie kule reception kuna nani. Nikakuta mama mmoja amelala mlangoni ofisini. Baadaye nikaangalia chini, binti mmoja mdogo na wadogo zake, akashtuka, akaniamkia, akapiga magoti. Nikamuuliza, wewe nani? Akasema, mimi nimetoka Nindo, Shinyanga vijijini. Nimesikia nije kuchukua chakula hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sina chakula, nenda kesho njoo kanisani utapata chakula. Nikaanza kufikiri, kwa nini mtu atoke Nindo mpaka afike Kahama na kituo chake ni Divine Radio. Divine Radio hatuna duka la chakula wala gala la chakula. Tunatangaza, tunaombea watu, basi hatuna jambo lingine. Watu wanapitia kwenye maisha ya ajabu. Hata wewe kuna mahali unafika hayakupi tumaini. Ukiangalia watu wanachosema, uone njia, uone mlango. Ukiangalia maisha ya watu, tena vijijini ndio kumekuwa kugumu zaidi kuliko mjini. Mimi natembea naenda vijijini, watu hawana chakula, watu hawana mavazi, maji yamekauka, hali inatangaza kifo, hali inatangaza mauti. Kila nyumba nikienda nakuta vibuyu vitatu vimetolewa nje. Kila nyumba unakuta vibuyu vitatu vimetolewa nje. Na wauliza vibuyu vya nini? Wanasema hii ndio inaita chakula, hii ndio inaita pesa, hii ndio inaita baraka. Kadiri unavyoelekea huko kuamini juu ya kurwa na doi, ndivyo unavyopoteza kibali chako. Kadiri unavyoamini vitu visivyokuwa, ndivyo unavyopoteza baraka zako. Kadiri unavyoamini Mungu asiyekuwa Mungu, unamlinganisha na vibuyu, ndivyo unavyopoteza haki yako. Watu wengi hawajui kwamba Mungu yuko wapi, wanadhani yuko ndani ya vibuyu. Tumepasua vibuyu vingi sana pale. Tumeharibu dawa nyingi sana za waganga wa kienyeji. Lakini kinachobadilisha watu na kufanya wasimuone Mungu ni hali mbaya ya hewa na uchumi.
Kwa hiyo kila mtu akiangalia hali ya hewa haitabiri uzima wake. Anatafuta vibuyu, anaita kurwa na doi, anatoa na sadaka hapo, anadhani atapata majibu. Nataka nikuambie, yuko Mungu awezaye kubadilisha, na atabadilisha maisha yako uliyo nayo sasa. Bwana huyu wa majeshi ambaye ana malaika wanaoweza kukuhudumia kutoka pembe kuu za dunia, na pembe kuu za dunia zilizoshikilia uchumi, Mungu ataziambia ziachilie vitu unavyotakiwa kuwa navyo. Usiogope mazingira yalivyo, usiogope hali mbaya ilivyo, usiogope hali ya hewa inatabiri nini. Kitabu cha Isaya sura 35 anasema, nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Maisha yako yafananishe na nyika. Nyika ni kama nchi ya Shinyanga, Bariadi, Maswa, Meatu. Uone kijani, unaona ardhi, manyasi yamekauka. Palipokuwa nyika patafurahi, palipokuwa ukiwa na jangwa patachanua maua kama waridi. Maisha yako usiyapime kulingana na kile kipato chako. Kuna watu wanaishi kwa kuangalia vile walivyo navyo. Watu wanaangalia kazi walizo nazo. Watu wanaangalia biashara walizo nazo. Watu wanaangalia ghala lao limejaa chakula. Kuna watu wanaangalia mifugo yao. Kuna watu wanaangalia pesa zao zilizoko ndani ya benki. Nyika ni utupu, mahali pasipokuwa na kitu. Lakini Mungu anasema nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi. Ni maisha ya mtu ambaye amekosa tumaini, lakini leo liko tumaini, na Mungu anakuambia liko tumaini, na Mungu atabadilisha wako wa nyika, jangwa na ukiwa ulio nao kuleta furaha. Na ndio maana amesema iko furaha inakuja, iko furaha inakuja. Mpendwa, usiangalie maisha yako ukampima Mungu na hali yako. Watu wanampima Mungu kulingana na hali zao. Watu wanampima Mungu kulingana na matatizo wanayokutana nayo. Pengine wanasema Mungu amesahau. Amesema sitakusahau kwa kuwa nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Na kwa kuwa Mungu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, hawezi kukusahau wala kukutupa wala kukupungukia kabisa. Amesema sitakuacha kabisa wala kukupungukia kabisa. Usipime matatizo yako na Mungu wangu. Acha kupima matatizo yako na Mungu. Acha kusikiliza watu wanasema nini juu ya hali mbaya ya uchumi, juu ya hali mbaya ya hewa, juu ya hali mbaya ya kisiasa, juu ya hali ngumu ya maisha. Usipime. Usifanyeje? Mwambie jirani, acha kumpima Mungu na matatizo yako. Acha kumpima Mungu na elimu yako. Acha kumpima Mungu na pesa yako. Acha kumpima Mungu na ujangwa wako na ukiwa wako. Acha kumpima Mungu na hali yako ya uduni. Acha kumpima Mungu. Mungu hapimwi kwa vitu. Mungu hapimwi kwa mizani. Yeye anasema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutimizia neno lake, maana neno lake linakuwazia mawazo ya amani wala si mabaya. Mawazo ya amani. Mwambie jirani yako, Mungu anakuwazia mawazo ya amani wala si mabaya.
Hali ulio nayo sio Mungu aliyeruhusu. Aliyesababisha jangwa lako sio Mungu. Aliyesababisha nchi yako kuwa nyika sio Mungu. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu umekosa tumaini kuambatana na walio hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 9:4, anasema heri mbwa mdogo kuliko simba aliyekufa, kwa maana liko tumaini kwa wale walioambatana na walio hai. Leo wale walio hai wanasikia habari njema ya kwamba iko furaha inakuja, na Mungu ataibadilisha hali yako ya huzuni ulio nayo, hali yako ya njaa ulio nayo, hali yako ya uchache ulio nayo, hali yako ya uganga ulio nayo. Anabadilisha, mwambie anabadilisha. Yule mama aliyetoka Nindo yuko wapi? Na vitoto. Kama alikuja kunijaribu, shauri yake. Nitani nimpe chakula sasa hivi. Basi. Yuko wapi? Kuja. Binti yako yuko wapi? Njoo nyewe watoto mliokuja na mama huyu. Njoo binti. Ngoja niwaambie. Niliangalia kwenye vidole nikaona aliwahi kuolewa. Nikamuuliza mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu alikuwa anafanya kazi ya kunoa visu, akapofuka macho, wakamfanyia operation. Wameuza kila kitu, wamefilisika, hawana chakula. Angalia watoto wazuri. Huyu mama sana analipa huyu? Analipa alipi? Mungu atabadilisha hali yake na uduni alio nao. Kwa nini nilimwambia aje kanisani? Nilijua mwanadamu ukimpa chakula anasahau. Anadhani mimi ndiye Mungu niliyempa chakula. Nataka amjue Mungu wangu anayetoa chakula. Na kuja kwake kunaweza kukarejesha uono wa macho ya mume wake yaliyopotea. Wana wa Mungu, simleti hapa kwa ajili ya kumwaibisha. Nataka nikuoneshe, na pengine Mungu ameleta ujumbe huu baada ya kukaa pale, ili wengine wajifunze kwamba nyika inaweza ikafurahi. Ukiwa unaweza ukafurahi. Jangwa linaweza likageuka kuwa mahali pa kuchanua waridi na maua yanayonukia. Maisha yako haijalishi unapitia wapi, maana watu wengi hukata tamaa wanapojaribiwa katika hali zao za maisha. Wengine huona pengine Mungu ameamua kuwatelekeza. Yeye ni Baba asiyetelekeza mtu. Yeye ni Baba asiyeacha watu walale njaa. Yeye ni Baba ambaye anaangalia kila udhaifu ulio nao, anakuimarisha. Sisi tunakula tunashiba, kuna watu wanalala njaa. Na sijamuuliza jana amekula nini. Hajala huyu mama. Umekula? Naam. Walikunywa uji usiku. Sijui ni malaika gani aliyekupokea. Ulienda wapi? Walienda Shunu, wakachukuliwa na mama mmoja, na yeye hakuwa na uwezo, kawapikia uji. Hebu fikiria Tanzania, viongozi wanaruka kwa ndege, wanaenda huko na kule, lakini kuna watu wanalala njaa katika nchi. Kuna mahali Mungu atatoa somo. Kuna mahali Mungu anaenda kutoa somo. Kuna mahali Mungu ataenda kutoa somo. Ni kweli hatuwezi kuwatosheleza watu, lakini kama kiongozi ajui kuna raia wake wanalala njaa, kama kiongozi Wa nchi au nani, watu wake wanalala njaa, analipwa mshahara milioni 10 na bado kuna bakshishi mbalimbali anapata. Anaweza kununua marori 100, akanunua mabasi 100, akasambaza juu ya nchi, lakini kuna watu wana njaa. Mungu anasema yuko tayari kubadilisha maisha yao, hata kama amekosa watu watakaoweza kuwakumbuka, lakini Mungu atasema kwa kinywa cha mtu wa Mungu, atawaambia lazima waanze kujali maskini. Kuitwa tajiri wakati kuna watu wanakuzunguka, kuitwa maskini wakati kuna watu wanalala njaa. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Na binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Lemi.
Lemi. Lemi Jua. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Joshua.
Mume wake ana jina la Joshua. Yeye anaitwa Pendo, mtoto anaitwa Lemi. Lemi si ni jua? Kwa nini mlimuita Lemi?
Walimuita mabibi zake.
Bibi ndio alimpa jina Lemi. Mpe yule Lemi. Unaitwa nani mama? Ah, bwana yeye. Unaitwa nani? Hujawasha. Sikiliza wana wa Mungu. Tufike mahali sisi kama wana wa Mungu tuwahurumie watu wanaoonewa. Sisi hapa Ijumaa nilikuwa nahubiri hapa. Muuni mmoja kaja kakata maji pale. Namuita muuni na alipo anisikie kwamba namuita nani? Kakata maji. Basi kafurahi kukata maji. Kulikuwa na mtu ananikatia maji redioni. Nikamwambia ukome kunikatia nini? Si kwamba sina uwezo wa kulipa. Siwezi kulipa kitu ambacho sioni. Uniambie nadaiwa milioni nilipe. Nadaiwa laki ngapi nilipe. Je, huko nyuma nadaiwa? Hapana. Kakata maji. Yule alikata maji nikamwambia utakuwa mwisho wako kukata maji hapo. Alikuwa anatoka Bukonda Moyo na pikipiki yake. Au tuanze kuamuru wao wanapigwa, si ndio? Hapana. Hapana, hapana. Haleluya. Sikiliza. Unaweza ukaona mimi naongea, lakini kuna kitu moyoni kinaniumiza. Sio huyu tu. Mkoa wote wa Shinyanga kuna hali mbaya. Na mkuu wa mkoa angetangaza janga. Watu wana njaa. Hakuna njaa, njaa ipo. Mbunge au wabunge wako wapi ambao wangewasemea watu hawa? Wanagawana posho, wanaendelea kufanya biashara zao, mnawapigia kura, wanasahau kwamba kuna watu ambao wanawahitaji, wana mahitaji. Ni nani atakayeweza kuwasemea hawa watu wenye shida? Ni nani? Kama si kanisa litasimama. Leo nimeona Wahindi hawa wa Pakistani jana wanatangaza mji mzima kwamba wamechinja ngamia, watu waende kula ngamia. Na wengine pengine watoto wetu humu wameacha kuja kanisani, wameenda kula nini? Njaa ni kitu kibaya. Ufukara ni kitu kibaya, umaskini ni kitu kibaya. Hicho anachokifanya ni kafara inatolewa kuloga watu waendelee kutumikishwa, walime pamba, watajirike wao. Mapato yote watapeleka Pakistani. Hawajengi nchi. Wanaonyesha bendera na magari yao. Sisi ambao ni wazawa hapa tunabaki mikono mitupu. Na hakuna mtu anayeangalia kama kuna watu maskini. Ukienda India, watu wanalala barabarani. India si matajiri, lakini ikifika jioni Maduka yote yanafungwa, barabara zinafungwa, watu wanatandika virago wanalala. Hawaoni maji ya bomba, wanaenda kuoga kwenye mto. Dunia ilipofika, kwa sababu watu wamemtoa Mungu kwenye maisha yao, kwa hiyo hata uzima wao hautakuwepo, na vitu wanavyovichuma havitawafanikisha wala havitaleta faida kwa watu. Dunia imeharibika. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema dunia inawayawaya, inalewalewa. Na alipoenda alikuta matapishi juu ya meza, akaamua kumwaga matapishi. Maana yake watu vitu wanavyovifanya ni sawa sana matapishi. Tunawezaje kusaidia umma wa Tanzania wanaoteseka? Tunawezaje kuangalia maskini hao walioko mjini, walioko vijijini? Watu kula mlo mmoja ni neema, lakini lazima watu wamrudishe Mungu kwenye maeneo yao. Nataka nikuambie, nenda mama, nenda utapata chakula. Tulipohamia Dar es Salaam, mimi nimeanza kwenda Dar es Salaam mwaka 82, ndio mara yangu ya kwanza. Kulikuwa na njaa kuliko ambayo tunaiona hapa. Siku moja nimetoka Tabora, nimefika kwa mtumishi, alikuwa kabila yangu, wakanikaribisha chakula. Kilinishinda kukila. Dona na maharage yana kitunguu peke yake. Wakati mimi ninakula ule ugali unagoma, nikasikia sauti inasema, we umeacha unga mzuri, umeacha ndizi zinazotoka Bukoba na Kigoma, umeacha maharage mazuri, umekuja hapa kwa mtumishi analipwa shilingi 40 mshahara, ana watoto watatu na mke. Na toka hapo silagi kwa nyumba ya mtu yeyote, labda nimekuheshimu. Nilijisikia vibaya siku hiyo hiyo, sikutaka kulala hapo wala kukaa hapo. Nilisutwa na nafsi yangu. Sisi kule tunamwaga chakula, lakini kuna watu wana strive, wanalala njaa. Dar es Salaam watu walikuwa nakula mlo huu, yaani chai wanavuta wainywe saa 7, chai na ugali. Alafu mtu anachoma nguru, kuna samaki anaitwa nguru, anachoma kwenye jiko kule, harufu mtu anaanza kula ugali kwa harufu. Kipindi cha njaa ni kipindi ambacho watu wamemwondoa Mungu kwenye maeneo yao. Unapomtoa Mungu kwenye maeneo yako, lazima njaa ikupige. Ukiabudu miungu mingine, njaa itakuuma, itakupiga. Makanisa yakaanza kuhubiri Injili. Tukaanza kupita mitaani kuwafundisha watu habari ya kula vizuri, habari ya kuvaa vizuri. Tukasema milo lazima ifike 4 au 3, kama imepungua iwe 3. Watu walikuwa wanalala nje. Ikifika jioni, familia yote, wengine wanalala barazani, wengine wanalala nje, wanaogopa joto, kwa sababu nyumba zilikuwa hazina madirisha, na hali ya Dar es Salaam ilivyo, ukienda uani huko vyoo vimejaa panya, mende, takataka zote. Hawajui maisha, maana yake hawana Mungu, wakafunguliwa ufahamu wao. Kadiri watu wanavyomkataa Mungu ndivyo hali duni inavyoendelea kuwanyemelea watu. Unakuta hata matajiri wanakula vyakula vya hovyo. Nenda kwa matajiri kaangalie vyakula wanavyokula, Chinese na dagaa. Hizo pesa wanazokusanya watazikwa nazo. Je, mbinguni watu wanaendaga na pesa au na mali? Kwa nini mimi nikala? Maana akasema sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo riziki yetu ya kila. It means Mungu anakupa kinachotosha kwa siku yako, hakupi vingi.
Ni kweli tunaomba tupate mengi, ni kweli tunataka vitu vingi tupate, lakini Mungu anakupa riziki ya kila siku. Ukimjua Mungu, unamwambia Mungu, nipe riziki yangu ya kila. Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu, wakati wana wa Israeli wameweka malago jangwani, sitaki nieleze vitu vingi. Wana wa Israeli, Musa akawaambia, usiku wa leo Bwana atanyesha mvua ya chakula kishukacho kutoka juu mbinguni. Kila mtu aokote kwa kadiri ya tumbo lake na watu walioko nyumbani mwake. Basi sikiliza mwanadamu, Mungu akashusha kweli kweli mana, nchi ikatapakaa mkate uliotoka juu mbinguni. Wakionja wanasema chakula kitamu cha hatari. Wakala wakashiba. Walipokula wakashiba, wakasema tuendee kingine, pengine kesho mvua ya mana haitanyesha. Wenye rumbesa wakajaza, wenye makalai wakajaza, wenye sufuria. Mungu akasema ngoja niwaonyeshe chakula si kitamu, kitageuka kuwa uvundo unaonuka mpaka mtakimbia mahema yenu. Usiku kikaanza kutoa harufu, kinanuka kuliko hata mavi, kuliko hata mzoga wa ng'ombe. Wanasema kinanuka, wanakimbia. Alafu sasa kikaanza kuota na mabuu. Mabuu mnayajua? Funza, yanatoka mafunza makubwa. Chakula kimetoka juu mbinguni. Kilipokaa hapa, tulipokusanya kingi kikaanza kutoa na funza. Wakaanza kukimbia mahema yao. Ngoja mimi nikwambie nini maana ya somo hilo. Kadiri unavyovuna bila kuwajali wengine wanaokuzunguka, vinageuka kuwa funza, vinageuka kuwa harufu mbaya itakayokukimbiza, itakayokufukuza. Kuna watu wana pesa wapendwa, mpaka zina ukungu humu mjini humu, lakini hawakubali kutoa hiyo pesa hata kununua mfuko wa sementi. Mimi wakati nakaa Dar es Salaam, nimekaa na matajiri, nimekaa na wafanyakazi wa serikali, na nikapata kibali kwao, nikawa nawajengea majumba. Unaenda na gari, anakwambia fungua buti, unafungua buti, wanaleta pesa, wanajaza, wanakuambia wewe kaa nazo, nenda kajenge, tukabidhi nyumba. Ukizifungua zile pesa zina ukungu, inabidi zile pesa uzipeleke benki, na ukifika benki wanakuuliza zimetoka wapi. Nataka nikuambie, kuna watu wanaziogopa hata pesa walizonazo. Nini maana yake? Utafika wakati watu walio na vitu vingi hawataki kuvitoa kwa ajili ya maskini, vitageuka kuwa funza, vitageuka kuwa harufu mbaya. Watakimbia kwenye nyumba zao, watavitupa hivyo vitu. Kama mimi nilivyopewa hayo mapesa yananuka mpaka wanasema chukua. Wewe uliwahi kupewa hela hivyo? Kibali. Walijua, Mungu alijua kwamba tukimpa huyu atazifanyia kitu cha maana. Kuna watu hapa wana pesa, wanasema sijui tufanyie nini, twende tukalale 101, tukalale Choma Zoni. Wanalala Choma Zoni mpaka asubuhi, wanaimba. Niliongea na manager mmoja wa benki hapa, akaniambia hivi, hawa wengine mnaowaona hawana pesa. Pesa hizi ni za vijana wa Segese wachimba madini wako pale Segese. Ukikiona kijiji hakijaendelea sana, lakini kina matajiri wakubwa ambao hawajitambui. Pesa zote wameziweka benki. Mi naenda Mwemezi, naenda na kopa hapo, wananipa, naendelea kufanya vitu. Maana wao hawana kazi zinazo, lazima watupe sisi tunaoweza kufanyia kazi. Haleluya. Kwa nini ninazungumza maneno haya?
Kuna watu ambao wamejikinai, wamesahau. Wamesahau. Mtu mmoja nilimwombea mtoto wake, alikuwa akilala, binti mdogo alikuwa hivi, akiingia chumbani analianzisha, baba, mama, kuna watu wana visu na mapanga na mikuki na bunduki. Wakienda wanakuta hawaoni kitu. Baba akaenda akanunua rozari kubwa kama zile za mapadiri ya miti, na yeye amevaa yale yenye mashanga makubwa. Kwa hiyo ukivaa rozari, mavisu na mapanga na watu hawatamtokea. Kamleta asubuhi, nikamuuliza hii nini umevaa? Akasema hii ni rozari. Umepewa na nani? Wanasema hii wametupa kumlinda huyu mtoto. Sawa. Saa 8 mje hapo kwenye madhabahu. Piga mkono, baba chali, mtoto chali. Kapona. Akanambia hivi, baada ya kupona, mimi nitapiga rangi nyumba hii yote, yani hii. Kuna ahadi ya mtu ya kuipaka rangi, kisa mtoto wake amepo. Siku moja nimepita pale, mimi napita sana hiyo barabara ya Igomero. Nikasimama. Nikamwambia wewe binti unanikumbuka? Sasa sikujui. Wewe unijui? Akasema sikujui. Uko standard gani? Anasema nimeshafika standard 7 za Mungu ambariki. Baba yako yuko wapi? Ah, yuko huko anafanya biashara zake. Mama sasa amesharudi. Ngoja niwaambie hivi. Kuna siku kama hujajua Mungu mchezo wake, atakurudisha tu. Na atawarudisha wengi tu. Ila kumbuka, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha maisha. Na ndio maana umekuja ujumbe kwamba iko furaha inakuja. Iko furaha inayokuja. Usije ukamsahau Mungu pale utakapofanikiwa. Mungu atakupa mali. Wakati ninaomba hapa kwamba kuna kuwanda, kustawi, kuna wili na kushamili. Kuna mafanikio yanakuja, na ndio maana iko furaha inakuja. Lakini usije ukajisahau ukafikiri ni akili yako, ni nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu wa Kahama wenye pesa wasifikiri pesa zao zinaweza zikawasaidia, lakini hebu wajaribu kutengeneza namna gani wawasaidie hawa watu wenye shida. Hapa tuna ustawi wa jamii, wao wanashughulika na masuala ya ndoa, sijui kuna chakula, afisa kilimo, sijui kuna watu wa chakula, akiba ya taifa, sijui hivi. Hawako mitaani na wala hawajui kinachoendelea, wanalipwa mishahara, lakini kuna watu ambao wangependa wasaidiwe. Haleluya. Nyika na mahali palipokuwa ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kwa kuimba na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Iko siku ambayo wewe haudhani Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha. Mimi sikuambii ili unishangilie, sikuambii ili ufurahi. Ninakuambia kwamba Mungu anaenda kukubadilishia maisha yako ya uchache, ya ukame, ya ujangwa, ya unyika. Watu wanalipwa mishahara, Haitoshi. Na wana madeni. Kuna wengine hapa wakina mama wamejiingiza kwenye vikundi vya riba, wanadaiwa mpaka wanatamani kukimbia. Na wauliza wakina mama, pesa mnazokopa mnapeleka wapi? Una mme, mna mahali pa kulala na pa kuishi. Unakopa pesa alafu mwambii mme wako. Alafu mme wako siku na kikundi akija kukudai ndio unaanza kusema nilikopa. Alafu unakapua kapua macho tu. Mme wako ndiye atakaye kuwa kafara, mbuzi wa kafara kulipa. Si tumelipa vitu vingi. Unauliza umekopa za nini? Ah, nilikopa nilikuwa nawasaidia watoto shule. Baba yao kafa? Hapana. Kwa hiyo uliniona mimi siwezi ku provide kwa kuwapa watoto wangu. Na wamama wengi wameingia kwenye vikundi. Lakini Mungu amesema atabadilisha maisha yako ya kukopa kopa kwenye vikundi. Hata msipofurahi, Bwana atabadilisha maisha yenu ya kukopa kopa kwenye vikundi. Mnanyang'anywa mpaka nguo, mnanyang'anywa mpaka vitu vya ndani. Bwana atabadilisha maisha yenu. Kaa chini upange, uwe na plani. Usikope tu kisa una shida na pesa. Kuna wengine wanakopa mpaka nguo, viatu. Ikifika wakati wa kudaiwa wanahama na mitaa. Kukopa sio kubaya. Matajiri wote wenye viwanda hivi vimejengwa ni mikopo. Viwanda vyote unavyoviona, masheri unayoyaona ni mikopo. Sasa wewe unaogopa kukopa, unaenda kukopa kwenye kikundi kwa maskini wenzio. Ukikopa kwa maskini wenzio utapata shida. Unakopa vitu vidogo vidogo. Humu akina mama wengi wana madai, wana madeni, si ni kweli? Wengi mna madeni, hamna madeni? Aya, mnayo hamnayo? Ya nini sasa? Hapa nikiwaita niwatubishe mtakataa? Haleluya. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yanyosheni magoti yaliyolegea. Leo Bwana atakutia nguvu katika mikono yako na magoti yaliyolegea atayaimarisha. Unajua uvivu wa kufikiri ni tendo baya sana. Ndio maana ninasema kaa chini ufikiri. Fikiri kabla hujakopa. Fikiri kabla hujawaza kwenda kwenye kikundi cha kukopa. Tengeneza plan. Uwe na mipango na mkakati wa biashara unayotaka kufanya. Anza kuangalia wapi masoko unafanya window shopping kwanza. Unaenda unaangalia mahitaji ya watu mahali uliko. Nataka nijibu swali huyo mkuli anayesema amefilisika, mtaji wake ulikuwa 500,000 mpaka 100,000. Lazima usome eneo lako unalotaka kupanda biashara yako. Soma watu wanafanya nini, wanataka nini. Usiende ukachukua mtaji wako ukautumbukiza. Tangaza biashara yako, weka wazi mipango yako, malengo yako. Watu wakivutiwa, new ideas. Juzi nilisema hivi, ukipata kibali, idea zako zikakubalika kwa watu, maana yake tayari umepata mtaji, umepata pesa. Kama hujapata kibali, hata idea ulizo nazo zitaishia hewani. Lakini Mungu anakupa new ideas, yani anakupa mawazo mapya, mwelekeo mpya. Unafikiri, unapanga, alafu usifanye vitu kwa pupa. Umeona mtu kafungua duka mahali na wewe unasema naenda kufungua. Unakuta watu wengi wanafanya biashara zinazofanana, wakati wanazidiana maarifa, wanazidiana mitaji. Kuna wengine wana mitaji mikubwa, wameua mpaka watoto wao, lakini wana mitaji mikubwa. Utashindana nao wao? Maana kuzimu imetema pesa. Wewe unazo hizo pesa za kutemwa na kuzimu?
Sana sana utaenda benki kukopa, alafu unashindana na mtu ambaye anakwenda kuzimu, analala kwenye jeneza. Utafanya biashara hiyo? Akiamka asubuhi anaoga maji ya maiti, utashindana naye? Lakini Bwana amesema hivi, hatabadilisha nyika na mahali palipo ukiwa pafurahi, jangwa lichanue maua. Sasa unaenda kuchanua, utachanua, maana anaenda kuitia nguvu mikono yako nguvu iliyo dhaifu. Udhaifu maana yake nini? Wakati Musa anapigana vita katika jangwa na wale wa Midiani, wana wa Israeli wakapigana usiku na mchana kwenye jangwa la Sini, wakapata ufunuo, wakamtia nguvu Musa mikono yake, Israeli wakashindwa. Mikono ilipolegea wakapigwa. Nini maana ya kutiwa nguvu kwenye mikono iliyo dhaifu? Kila utakachokishika lazima kiimarike. Kila utakachokikamata kitakamatika, kitashikika. Maana wewe kumejaa nguvu kwenye mikono yako. Baadaye Israeli wakaona huu mchezo ni mchezo wa kuchosha, wakapanga mawe chini ya mikono yake. Mikono ya Musa ilipoinuliwa, Israeli wakashinda, vita ikaisha. Nataka leo vita yako iishe baada ya kutiwa nguvu mikono yako. Nataka leo vita iishe baada ya kuimarishwa miguu yako. Mungu hapendi tushindwe vita. Mungu hapendi tushindwe maisha. Mungu hapendi tushindwe na njaa. Njaa lazima tuishinde, maisha lazima tuyashinde, vita lazima tuishinde, maana tunaye Mungu asiyeshindwa. Haijalishi umetoka kwenye familia duni, hata mimi nimetoka huko, lakini liko tumaini kwa wale walioambatana na walio hai. Anasema hivi mstari wa 3, waambieni wenye hofu. Mstari wa 4, waambieni walio na hofu na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kuna watu walio na moyo wa hofu kwa sababu ya changamoto mbalimbali kwenye maisha. Ni kweli sisi tuna changamoto, tunauguza wagonjwa. Unanunua kiwanja mahali, unakutana na majirani kuliko hata Idi Amini, kuliko hata magaidi wanaojitoa muhanga. Hata yule aliyekuuzia kiwanja anabadilika, anakuwa gaidi, na anaweza akasema hujawahi kunipa hata senti 5, na akakana hata ile hati ya mauzo. Kila siku vita, mipaka inahamishwa, kesi. Mtu mmoja juzi aliniambia Dar es Salaam, mke wangu mimi alinipeleka mahakamani miaka 4, nikaweka mawakili kisa pesa. Hata Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa sababu ya pesa. Akasema tukifika njiani, tumetoka mahakamani, ananiita anasema, baba fulani, njoo nikusamehe. Njoo, njoo. Nataka nifute kesi sasa. Nataka. Akifika anamwambia, mimi sikusamehe mpaka nahakikisha unafilisika, unakoma. Hapo muone anaongea, yaani mimi nimeokoka, nampenda Yesu jamani, haleluya.
Huku moyoni mweusi. Anasema yeye ana moyo mweusi. Mliwahi kuona moyo mweusi? Eh? Kuna watu wana mioyo mieusi. Ndio nilijua juzi, akasema nilikuwa na moyo mweusi, hata sasa nina moyo mweusi. Kapambana, kesi kashindwa, na ndoa ikafa. Ndoa ilipokufa, Bwana Mungu akambariki, akatajirika, akawa tajiri zaidi. Wakaja wengine wakaanza kuzitumia, yeye yupo. Mkataa pema pabaya panafanyaje? Usishindanie mali, usishindanie fedha. Hata siku moja mtu akikudhulumu, geuza shavu lako la kushoto, nenda. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa mzee wa kanisa la KKKT Msasani, kanisa kubwa la matajiri, mawaziri wanasali pale. Alinipa kazi. Kazi ya kwanza kamaliza vizuri, kapata pesa, nikajenga kanisa, nikanunua tu vyombo. Sasa kazi ya pili, yule consultants akanambia hivi, unajua hii unachojenga nini? Nikamwambia sijui. Basi sitaki kutaja hicho kitu maana wengine wameajiriwa huko. Niliposikia kinyaa, nikaiacha ile kazi. Nikaenda nikamwambia bosi, rafiki yangu, watoto wangu wanasoma, nataka hela yangu. Akasema, subiri Mwemezi, mchungaji, subiri. Nikaandika barua kwa consultancy. Naambia mkate kwenye malipo yake, nilipwe mimi hela yangu. Yule consultant alikuwa mjanja, akajua hapa tayari mimi hii kazi naifanya mimi. Unajua tukakosa kazi na pesa yangu nikaikosa. Usishindanie pesa. Kuanzia siku hiyo Mungu alinifundisha vitu vingi. Siwezi kukupeleka mahakamani, takuacha tu, lakini ufike mbali. Siwezi kwenda kukushtaki. Mimi mahakama yangu iko hapa, nikisimama hapa nasema tu, angalia Mungu, nilikuwa nimetafuta hii mali au pesa hizi kwa ajili ya kazi yako, lakini kuna mtu mmoja kazira akutane nazo huko barabarani. Kazi imeisha. Kazi imefanyaje? Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Watu wasiokuona, watu wasiokujua wataanza kukuona. Masikio yao yataanza kusikia sauti yako. Ndio maana macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Watajua kwamba Mungu awezaye kubadilisha hatima ya mtu amefanya. Awezaye kubadilisha kesho yako amefanya. Na Mungu leo anaenda kubadilisha kesho yako. Watu ambao walikuwa na kupigia mahesabu ya hapa watakuona huko kule, na wakikuona kule macho yao yatafumbuliwa waone. Nataka watu waone mwaka huu wa kula mema ya nchi na mwaka wa kutoboza wa mwaka kesho, macho yao yafunguliwe na masikio yao yazibuliwe, wasikie sauti yako ikisema kwenye masikio yao, waone vitu ambavyo utakuwa navyo, utajiri ambao Mungu atakuwa amekusheheni. Watu watashangaa, watashangaa. Nimesema Mungu anaenda kubadilisha. Mungu anaenda kubadilisha, ndio iko furaha inakuja. Ndipo mtu aliye kilema, ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu. Kwa nini ujumbe huu umekuja? Kuambia walio na moyo wa hofu juu ya maisha walionayo, kuambia walio na uchache. Mungu anawaambia uko wingi na yako mabadiliko yanaenda kutokea. Ziko baraka nyingi Zinaenda kumwagika katika kipindi kigumu cha shida, kipindi cha njaa. Kuna mambo Mungu anaenda kufanya. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Kwa nini Mungu anaenda kufanya? Amewaona watu wake jinsi walivyotembea katika bonde la uvuli wa mauti. Amewaona watu wake jinsi ambavyo wameishi katika misiba asubuhi, mchana na jioni. Wameona watu wake jinsi ambavyo wanakaribia kufa kwa njaa. Ameona watu wake jinsi ambavyo wanakaribia kufa kwa kiu. Ameona. Na ndio maana amesema iko furaha inakuja. Lakini furaha hiyo haiji mpaka Mungu abadilishe vitu vilivyokuwa vimelemaa. Vitu vilivyolemaa vinaenda kupewa miguu. Vitu vilivyokufa anaenda kuvifufua vianze kutembea. Vitu visivyoota vianze kuota. Vitu visivyostawi vianze kustawi. Hata kama umedumaa leo kiakili, hata kama umedumaa kimwili, hata kama umedumaa kiafya, bado Mungu anaweza akakuchipusha. Naenda kuomba. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Wakati mjoli wako Ibrahimu ulipomwambia akatoe sadaka katika mlima wa Moria, sadaka ikaanza kukataa. Ikasema, Baba, tuna kuni na moto, lakini sadaka iko wapi ya kumtolea Bwana? Ukasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Haijalishi leo watoto wako hawaoni chochote, lakini kuna kitu kinaenda kupatikana. Maana wanakuamini wewe Mungu utendaye, usababishaye vitu visivyokuwepo vikawepo. Na kwa neno lako itakuwa. Furaha iko njiani inawajilia, vicheko vinawajilia, mashangilio yanawajilia, maana milima na vilima vitatoa nyimbo za wokovu ndani ya mioyo yao. Miti ya kondeni itapiga makofi, itataja kila jina, maana sisi tumepewa jina lipitalo majina yote la mwana wako Yesu, linalozidi majina yote ya wafalme na wenye mamlaka na watukufu waliotangulia. Jina hilo likasababisha utasa kwenye tumbo la uzao likaondoke, likasababisha magonjwa yaliyoko katika mili yao yakayeyuke, likasababisha kila uvimbe na njia za mirija zilizoziba mafuta zikayeyuke. Wenye magonjwa ya moyo mirija yao ikafunguke. Walio na pumu, walio na sikoseli, damu yao ikaongezeke na ikawe katika kiwango cha standard yao. Baba uliyeumba mbingu na nchi, watoto wako wengine hawana hata kitu, hawana hata chapaa, watarudi nyumbani kwa miguu, lakini hawatainama, watatembea wakiwa wameinuka, na wanaamini kabisa Mungu wao awezaye kufanya mambo makubwa kuliko walivyoomba, kuliko wanavyowaza. Utakwenda kuwajaza furaha. Furaha kama wakati wa mavuno, furaha kama watu wagawanyapo nyara, furaha wakati wa ushindi, wakati wa vita, furaha wakati tunarejesha mateka. Nasema tulikuwa watu walioshangaa tulipofurahi katika vinywa vyetu, tukajaa vicheko vya furaha, tukajaa shangilio na nyimbo kwenye vinywa vyetu, kwa sababu Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni. Bwana arejeshe vitu vyako, Bwana arejeshe maisha yako. Kama miaka yako ilikuwa imepunguzwa, iongezwe, iongezwe vivuli ya 50, vivuli ya 40, vivuli 30, vivuli 15. Huyu ndiye Mungu awezaye kubadilisha majira yako. Leo Mungu anaenda kubadilisha majira yako, anabadilisha historia yako, anabadilisha hali yako, anabadilisha maisha yako. Hali ya uchache ulionayo inaenda kutoweka. Hali ya nyika na ukiwa patakuwa na furaha. Palipojangwa patachanua maua yanayonukia ya waridi. Ulikuwa wewe huonekani katika maeneo ya watu, miongoni mwa watu walio bora, utakuwa bora mara 100, utakuwa bora maradufu.
Utakuwa bora hata katika uchumi wako, utakuwa bora kifedha, utakuwa bora kimaisha, maana Mungu amekukumbuka na ameyaona machozi yako, naenda kufuta machozi yako. Tumedhulumiwa sana, wengine tunalima lakini hatuli katika tulivyolima. Tunafanya kazi hatupati mapato tuliyotumikia. Baba, ninaomba watoto wako wakumbuke leo, chochote kile watakachotia mtaji, chochote kile watakachotia mikono yao, lazima kirejeshe maradufu. Lazima wapate ijara, wapate faida, wapate mapato. Uwazidishie, uwaongeze katika uchumi wao. Pamoja na majira haya ambayo yanatabiri ukame, yanatabiri njaa, lakini Mungu umesema hapata kuwepo mwenye njaa wala mzao wake kuomba chakula, sawa sawa na kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Baba, ninaomba ugeuze hali mbaya ya maisha ya watu wako. Si kwamba maisha yataondolewa kwa sababu ya maombi tunayoyaomba, bali lile tumaini tulilonalo katika neno lako linatupa tumaini la kuishi, kwamba hatuko miongoni mwa waliokadiriwa kufa, hatuko miongoni watakaolazwa mochwari leo, kesho, mpaka milele yote, mpaka wakati wetu wa mwisho wa utimilifu. Asiwepo mtu ambaye atakatizwa ndoto zake, asiwepo mtu ambaye ana mipango endelevu kwa ajili ya masomo, kazi, biashara, uzao, akakatizwa ndoto zake. Adui hapendi kuona unastawi, lakini Bwana atahakikisha unaimarishwa. Ndio maana leo Bwana atatia nguvu mikono yako iliyo dhaifu. Ndio Bwana ataimarisha magoti yaliyolegea. Ndio Bwana atarejesha miguu iliyo kilema iruke kama kurungu. Ndio Bwana atabadilisha ulimi wako wa ububu uweze kuimba. Ndio Bwana atazibua masikio yako upate kusikia sauti yake. Ndio Bwana atazifungua macho yako upate kuona vitu vingi na fursa kwenye maisha yako. Ataamuru nguzo kuu za uchumi nne zilizozunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ziachilie vitu zilizozuia. Chochote kile kilichozuia, umeiambia kaskazini toa, kusini usizuie. Chochote kinachozuia mafanikio yako, baraka zako, leo amekiambia kisizuie. Ndio maana iko furaha inakuja. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umewapa watoto wako tumaini na unaenda kufanya kama tulivyoona, kama tulivyotabiri, kama wewe ulivyonena na neno lako ni kweli. Umesema njia zako zimeimarika, zimehakikishwa, na ahadi yako ni kamilifu, na neno lako ni kweli. Bwana, timiza ukamilifu wako katika ahadi yako. Bwana, timiza kweli yako katika neno lako. Bwana, timiza njia zako katika uhakikisho huo ambao umetuhakikishia. Leo hakuna mtu atakayeshinda njaa. Hakuna mtu atakayelala njaa. Hakuna mtu ataenda kuombaomba chakula. Hakuna mtu ambaye atadaiwa mpaka anyang'anywe vitu vyake, nguo na mavazi yake. Tulikuwa zamani, lakini leo iko furaha inakuja. Mwambie asante Mungu kwa iko furaha inakuja. Sema asante Mungu, iko furaha inakuja, maana umekubali kubadilisha hali yangu ya maisha iliyo duni, hali yangu ya chini, hali yangu ya mavumbini, naenda kupandishwa, si kwa maneno bali kwa imani. Asante kwa imani hii ulionipa na kwenda kupokea, na iwe kama nilivyoamini. Amen.